Katika suala la ukarimu, anapokuwa mtu ni mkarimu, tambua ukarimu wake, usiwe mzigo. Wakati fulani Bwana Mtume alivaa kanzu mpya nzuri, na masahaba wanasema kwamba inaonesha Mtume aliipenda vile vile. Kisha sahaba mmoja akamfuata Mtume akamwambia, naiomba hii kanzu. Mtume akaitoa akampatia. Jamaa alipoondoka amekumbatia kanzu yake, masahaba akamfuata akamwambia, una nini wewe? Wewe vipi? Wewe unajua kwamba Mtume akiombwa lazima atoe, hanyimi, kisha unakwenda kumuomba? Akasema, najua hilo, lakini mimi nilikuwa ninataka hii iwe nsanda yangu. Riwazi inasema kweli akazikwa na ile kanzu ya Mtume ikiwa ni sehemu katika sanda zake. Sasa kwa kadiri gani binadamu anaweza kuona haya kwa yule anayechukua kitu kwake, ni jambo la msingi sana. La sivyo wakarimu watatokomea, kwa sababu kila ukimwambia mtu karibu anakunja mikono ya kanzu yake, bismillah, hakuna hata anayesita sita. Sasa hili neno karibu litatoweka. Kwa hivyo lazima usome mazingira wewe. Masahaba muhajiruna walipohamia Madina, ukarimu na ile ithar, kujitolea kwa masahaba wa Madina wale Ansari, kulikuwa kwa hali ya juu sana. Yaani huwezi ukaamini katika mazingira hayo namna gani Mtume aliwafikisha watu pale. Unaweza ukaamini mtu anaweza kumwambia mwenzake kwamba yupi katika wake zangu uko tayari kumuoa ni mtaliki, kisha wewe umuoe. Kiasi hicho Uislamu unaweza kumfikisha mtu. Kwa hivyo walijitolea sana, lakini masahaba wengi walipokea vipi hili jambo? Mwingine akitaka kutoa nusu ya mali yake kumpa mwenzake, kwa sababu hawa waliupokea Uislamu kwa namna walivyoipokea, walifikia daraja la yaqini. Lakini masahaba wengi wakisema asante, inatosha, wewe nionyeshe sokoni tu, nionyeshe tu medani ya biashara, mimi nifanye biashara. Sasa katika dunia ya leo unamkunjulia mtu mambo namna hiyo, nyumba yako haitoisha hodi, na ule umaskini vile vile utakunyemelea. Na Uislamu hausemi hivyo. Wala tabsutuha kulla albasti fataquda maluman mahsura, na kwamba unapotoa toa kwa kadri, kwa sababu na wewe pia una wajibu, kuna watu waliokuwa nyuma yako. Kwa hivyo Uislamu una balance hivyo kwamba yule mwenye kupewa vile vile atambue, awe na haya, abebeke, asiwe mzigo kwa yule mwenye kutoa. Haya ni katika mafunzo ya Qur'an.